Mafanikio hupimwa kwa kufikia matokeo ama lengo fulani linalotarajiwa. Malengo na matokeo yatarajiwayo hutofautiana kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine. Katika muktadha wa michezo, mafanikio yanaweza kufafanuliwa kama kufikia kiwango fulani cha utendaji, ubora ama kushinda ubingwa wa mashindano mbalimbali. MOROCCO, Simba wa milima ya Atlas kutoka bara la Afrika. Hivi sasa si rahisi kuzungumzia soka la bara la Afrika bila kulitaja taifa la MOROCCO. Ni kama ile kazi ya kuliwakilisha bara la Afrika kwenye ulimwengu wa soka wameamua kuifanya kwa ukamilifu, na tunaweza sema MOROCCO wanafanya vyema sana kwenye kuliwakilisha bara la Afrika. Lakini haya matokeo na haya mafanikio ya MOROCCO kwenye ulimwengu wa soka si jambo la bahati. Tukizingatia heshima ya mpira na mataifa yote barani Afrika, haya mafanikio ni mipango, mikakati na utekelezaji wa muda mrefu. MOROCCO walitambua zamani sana ya kuwa huko tunakoenda ushindani kwenye soka utakuwa mkubwa sana. Hivyo walianza mapema sana kujiandaa na ulimwengu wa sasa kabla ya kukutana na ulimwengu wa sasa. Walifanyaje? Baada ya kuanzishwa kwa shirikisho la soka nchini MOROCCO mwaka 1956, MOROCCO wameshuhudia mafanikio mengi sana kwenye ulimwengu wa soka. Mwaka 1970 wanafuzu kwa mara ya kwanza kwenye kombe la dunia na mpaka hivi sasa wameshiriki mara sita kwenye michuano hiyo, mara ya mwisho ikiwa hivi karibuni mwaka 2022 Uarabuni nchini Qatar, huku wakionyesha kiwango bora sana. Lakini pia mwaka 1976 MOROCCO walishinda kombe la mataifa barani Afrika. Imekuwa ni kipindi kirefu sana na ndiyo maana mfalme wa MOROCCO Mohamed wa Sita aliamua rasmi kuwekeza kwenye soka la vijana. Alifanya hivi baada ya kutambua upungufu wa miundombinu ya kimichezo nchini MOROCCO, lakini pia upungufu wa wachezaji wenye kukidhi viwango vya soka ulimwenguni. Mwaka 2009 Mfalme Mohamed wa Sita anaidhinisha ujenzi wa kituo cha soka kilichopewa jina lake, yani Mohamed wa Sita Football Academy. Ujenzi wa kituo hiki uligharimu taifa hilo dirham za MOROCCO milioni 140 ambazo ni sawa na dola milioni 13 za Kimarekani na bilioni 31 za Kitanzania. Malengo yakiwa ni kuwatafuta vijana wenye vipaji kila kona ya nchi. MOROCCO wakiyalenga maeneo yaliyosahaulika kwenye mji wa Rabat. MOROCCO wakitekeleza mtaala wa mafunzo ya michezo, lakini pia MOROCCO wakiwaandaa vijana kwa ajili ya soka la kulipwa. Youssef En-Nesyri yule aliyewafunga bao bora sana Ureno kwenye kombe la dunia, na Nayef Aguerd anayekipiga West Ham, kiungo asiyechoka Azzedine Ounahi wa pale Marseille, beki Hamza Mendili, Abdel Wahid Wahib wa pale Le Havre pamoja na Abdel Abqar wa Deportivo Alaves ni kati ya wachezaji wachache waliowahi kupita kwenye chuo cha mafunzo cha Mfalme Mohamed wa Sita wa taifa la MOROCCO. Lakini pia kila klabu kubwa nchini MOROCCO ilitakiwa kuwa na chuo cha mafunzo ya soka. Wydad Athletic Club Football Academy, Raja Club Athletic Football Academy, Académie de Football FAR Rabat, KACM Football Academy ya mjini Marrakesh, bila kuiacha Difaa Hassan El Jadid Football Academy. Vyuo hivi vya mafunzo ya soka vimewapa fursa na kuandaa vijana wengi sana nchini MOROCCO. Leo hii ligi kuu nchini MOROCCO imetawaliwa zaidi na wenyeji kuliko wageni wanaopatikana kwa asilimia chache sana kwenye ligi kuu nchini MOROCCO ifahamikayo kama Botola Pro. Kijiografia, MOROCCO inapatikana kaskazini mwa bara la Afrika, mahala ambapo ni karibu sana na bara la Ulaya. Ukaribu huu ulipelekea kuwepo kwa makundi makubwa sana ya wahamiaji kwenye nchi za Ulaya kwenye kutafuta fursa bora za maendeleo ya soka na maisha kwa ujumla. Uhamiaji wa wachezaji kwenda bara la Ulaya unarudi nyuma mpaka mwanzoni mwa karne ya 20. Miaka ya 1950 mpaka 60 ndiyo juhudi hizi zilishika kasi. Timu kutoka Ulaya zilianza kusajili wachezaji kutoka Afrika ili kuongeza nguvu kwenye timu zao. Kutokea Afrika Magharibi, nchi za Nigeria, Ghana pamoja na Cameroon ziliongoza. Na kutokea Afrika ya Kaskazini sasa, MOROCCO walipeleka wachezaji kama Larbi Ben Barek aliyezaliwa nchini MOROCCO na baadaye kuhamia nchini Ufaransa na kupewa uraia wa taifa hilo. Tukiachana na uhamiaji wa wachezaji, kuna uhamiaji wa raia wa kawaida, uhamiaji uliopelekea kupatikana kwa wachezaji wengi sana waliozaliwa Ulaya huku wakiwa na utaifa wa MOROCCO. Younes Belhanda aliyezaliwa Ufaransa, Nordin Amrabat wa Uholanzi, Mehdi Benatia aliyezaliwa Ufaransa, Ashraf Hakimi aliyezaliwa Uhispania pamoja na Hakim Ziyech aliyezaliwa nchini Uholanzi.
Hawa wote wamewahi kuitumikia timu ya taifa ya MOROCCO wakiongeza ule uzoefu waliopata Ulaya na kuifanya timu ya taifa kuwa bora. Idadi ni kubwa sana. Sofyan Amrabat aliyezaliwa Uholanzi, Yassine Bounou aliyezaliwa nchini Canada, Noussair Mazraoui aliyezaliwa Uholanzi, Captain Romain Saiss aliyezaliwa Ufaransa na wengine wengi wengi sana. MOROCCO anamfunga Ubelgiji kwenye kombe la dunia, wakasema wachezaji wa Ubelgiji wanazeeka. Akamfunga Canada, wakasema Canada hakuna ushindani. MOROCCO akasuluhu na Uhispania, wakasema amebahatisha. MOROCCO wakamfunga Ureno, dunia nzima ikakaa kimya kimya kusikiliza ni nini MOROCCO wanataka kusema baada ya kutinga nusu fainali kwenye kombe la dunia. Hivi juzi MOROCCO amemfunga tena Brazil, hata ulimwengu haukushtuka. Haukushtuka kwa maana tayari wanafahamu ni nini MOROCCO wanakifanya. MOROCCO pia anaongoza Group K kwenye michuano ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika. Mafanikio ni mchakato, kwenye kuyatafuta hakuna mkato. MOROCCO walitambua nini wanataka. MOROCCO wanafahamu wapi wanakwenda. Hapa walipo ni matokeo ya mipango ya muda mrefu. Kinachofanyika ni utekelezaji. Kuna siku MOROCCO itayafanya makubwa sana kwenye ulimwengu wa soka, lakini dunia haitashangaa tena, kwa maana tayari MOROCCO wameisimika bendera na kujitambulisha kwenye ulimwengu ya kuwa wanakwenda kuyafanya makubwa. Bana, jina langu ni Kubibeka Bernard. Hao ndio wa MOROCCO. Hayo ndiyo nilionayo ya kuyasema kuwahusu wa MOROCCO. Salia SnS kwa mazuri na mema ya soka kama haya. Wafaransa wakiaga husema au revoir.